Wa eneo hili, mwenda zake alikuwa mtu wa aina gani? Mnamkumbukaje nyinyi mkiwa vijana wa eneo hili?
Yenyewe gavana alikuwa mtu wa maana sana, alikuwa tegemeo letu, na sisi tumepatwa na msiba sana. Tulikuwa tunatarajia ya kwamba hii mambo iko kwa serikali, rais wetu akiapishwa, county governors, county zote pesa iwe released, tungesaidika sana. Hasa juzi alikuwa anaongea mambo ya reli. Vijana wa hii area tulikuwa tunajua tutapata ajira kwa reli, lakini mambo ya Mungu haibadiliki. Tuna hope deputy governor akichukua kazi atatuconsider sisi watu wa area hii. Tumepotewa na tegemeo letu sisi vijana wa hii area ya Kiganjo Kericho ilikuwa gavana wetu. Alikuwa mtu mwenye hakuwa na siasa mingi, na unasikia hata juzi alikuwa anatokea na hii slogan ya president, anasema kumira kumira tathuraku, watu watokee kama siafu. Tuko na huzuni sana, lakini mambo ya Mungu haibadiliki.
Poleni sana na asante, asante kwa hayo. Vile vile kidogo, wacha tuzungumze na binamu yake mmoja. Asante sana, unaitwa nani? Umenieleza wewe ni binamu ya mwenda zake gavana.
Mimi ni cousin yake, mimi naitwa Godfrey Gatheru Gesho. Nimepoteza cousin yangu, niko na huzuni sana. Sasa cousin yangu alikuwa akifanya kazi kama vile unaona vijana wanajitolea. Sasa sijui sasa tutasema nini, na tutakuwa tukifanya kazi na tutaendelea kufanya kazi mpaka mwisho.
Katika mawasiliano yenu ukiwa binamu yake, alikuwa mtu wa aina gani? Kwa sababu ulimfahamu kwa karibu zaidi ya watu wa Nyeri, wewe ni binamu yake, alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa akisikiliza maneno ya kila mtu. Ukikuwa na shida anakusikiliza, anasikiliza tu.
Naona vile vile kama ambavyo mwenzako ameeleza, mmejitolea kabisa katika kukarabati barabara, maandalizi kabambe ya kuhakikisha kwamba mazishi yatakuwa ya kufana kwa hadhi yake mwenda zake.
Nataka sasa hii mazishi iwe ya kina fahari, tutengeneze mpaka mwisho na tumpe heshima yake ya mwisho. Ndio tuko hapa. Hawa wote hakuna mtu analipisha vitu. Sasa ni kujitolea.
Vizuri hivyo, asante sana. Hebu tusikie kutoka kwa kijana mmoja. Njoo tafadhali. Umesikia umesema kwamba hawataki kulipwa chochote, wao wanajitolea mhanga kuweza kuhakikisha kwamba mazishi ya Dr. Wahome Gakuru yatakuwa ni ya kufana na walikuwa wakimheshimu sana. Asante sana kijana, naona pole sana kwa kazi. Naona kweli kabisa umejitosa kwenye kazi. Unaitwa nani?
Naitwa Patrick Wanjohi Wamboi. Mimi ni mkaanji wa Kericho. Hapa Kanuna tumekuja kwa sababu ya gavana yetu. Tumekuja kujitolea hii kazi, hatutaki pesa yoyote. Tumekuja tu kusaidia kwa sababu gavana alikuwa mtu wetu. Ningetaka kuuliza mavijana wale wako huko Kericho, wale wako Kiganjo, wakuja tusaidiane hapa. Hapa kuna kazi mingi sana, wakuja tusaidiane ili mazishi ya gavana, president wetu akikuja hapa, iwe mambo iko shwari.
Ulirauka saa ngapi leo? Kwa sababu ni kazi ngumu, unaona ni kazi ya sulubu, mnaweka mawe, mnajaribu kuyachonga ili barabara iwe imenyooka. Ni kazi ngumu.
Kazi ngumu hapa, kama vile unaona hawa mavijana, tuliamka saa moja, saa moja tulikuwa hapa ili tuanze kazi. Tutokea hapa saa 2, tukimaliza kazi sisi tunaenda nyumbani. Kama jana tulishinda hapa tukifanya kazi, tutokea hapa saa 3 ya usiku, na leo tena tukaamka mapema, tukasema tutakuja mapema ili kazi imalizike.
Asante sana, nakutakia kila laheri na vijana wenzako. Nitakuruhusu uendelee na kazi. Kuna mwingine hapa naona anataka kutueleza mawili matatu. Unaitwaje?
Mi naitwa Humphrey Maina na mi ni msanii na mi ni mwimbaji wa nyimbo na
Na vile vile leo naona umejitolea pia kwa kazi hapa.
mi najitolea kwa sababu mi ni mkazi, mi ni mzalendo wa area hii, na mimi pia na ni governor ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu.
Sawa sawa, asante sana. Nitakuruhusu pia uendelee na kazi. Tusikie kwa, naona kabisa mlimpenda gavana kwa sababu hii ni kazi ya kujitolea, mmesema hamtaki kulipwa, si ajira. Kwa hivyo unaitwa nani kijana?
Kwa majina naitwa Kelvin Wachira. Nimetoka tu hapa, mi ni rafiki wake, watoto wake governor.
Au rafiki ya watoto wake?
Kwa vile mi namjua huyu governor, I think she was a good man and everything He did was quite good.
What is that good thing ambao unasema sifa zake zilikuwa zipi? Alikuwa mtu aina gani? Najua alikuwa msomi, alikuwa anapenda kuwahimiza vijana pia nyinyi mjitose kwenye vitabu muweze kufaulu katika masomo. Mambo magani mengine pengine unaweza kusema kumhusu, kwa sababu unasema wewe ni rafiki ya watoto wake?
Gavana alikuwa anatuonyesha heshima zake kila hata akiongea na wewe vile anaongea unaona aki huyu msee ana vile ana ile mambo mingi, kila kitu nataka anakupatia, ukitaka kusaidia na kusaidia. He was such a good man.